Naitwa Abubakar Amin Al-Alawi, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu nchini Kenya, KEMNAC. Natilia mkazo alilozungumzia Bwana Chairman, na hii ni ujumbe rasmi kutoka kwa baraza letu kwamba wale wote ambao wana kiburi kama hiki, ambao wanatumia nyakfu zetu Waislamu, mjue habari ndio hiyo. Ikiwa mtaonyesha kiburi kwa ardhi za Waislamu ambazo mumesaidiwa nazo kwa kuingia mikataba na kufanya shughuli zenu, alafu kisha mwarudi muonyesha jeuri kwa wale wenye zile ardhi ama kwa Waislamu ambao kwa niaba ya waliopeana zile nyakfu, wajue msimu ni huu huu na mfumo ni huu huu. We'll deal with you accordingly. Na watu wasione kama ni dhihaka. Ziko nyakfu nyingi ziko ambazo zimekaliwa na watu wanawafanya shughuli zao na biashara zao, lakini mkileta kiburi hatutapoteza muda. Ikiwa Mohamed Faki na wenzake wametolewa, Bwana Songoro na Bwana Weloba, si tafadhali, ni amri tuwaambia, ama si hivyo tutakutana tena kotini, kwa sababu ikiwa mara ya kwanza mulipelekwa na wengine, sisi tutakwenda tena sisi Waislamu kuhakikisha kina Seneta Faki na wenzake watatu wanarudishwa katika komiti ya Mombasa Sports Club. Hizi nyakfu ziko nyingi. Chairman kama alivyozungumza ana data nyingi sana kwa sababu alikuwa commissioner. Na ziko nyingi na watu wengi wafanya vituko vituko vyao katika hizo nyakfu. Sisi letu ni kushauri kama tunavyoshauri mashirika mengine, tunavyoshauri Waislamu na wasio Waislamu, tafadhalini tusifanye mambo mara nyingine yakaleta vurugu kwa kitu ambacho ni mtu mmoja ama wawili decision zao ndio zinasababisha matatizo. Will not allow this. Hivi ni vitu ambavyo tunahitajika kuishi. Coexistence ni muhimu sana. Tumeishi miaka na miaka. Kuna familia nyingine si Waislamu, lakini wengine wako Waislamu. Kwa hivyo tunahitajika kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa umoja. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Hafidh Mohsen, mkurugenzi wa elimu Kenya. Mimi ningependa kutoa vichocheo vichache tu ambapo zitaonesha ama zitadhihirisha kuwa hao wahusika Weloba na huyo mwenzake anaitwa Songoro, sijui kuna samaki pia aitwa Songoro, tuwaite Sangara. Mimi kama mkurugenzi wa elimu hapa Mombasa ni mahala maalum, ziko shule kadhaa ni za Wakristo na sisi Waislamu twapeleka watoto wetu, lakini hatudai umilikaji wa zile shule. Tunaacha wenyewe church inaweka watu wao na wawakilishi wa Waislamu mmoja wawili, ingawaje population kubwa, idadi kubwa ya wanafunzi ni Waislamu. Kwa mfano Star of the Sea, 90% ya wanafunzi ni Waislamu, lakini shule ni ya Wakatoliki. Wao wanachagua bodi zao, alafu wanatupa nafasi, wakijua kwamba bila hii population ya Waislamu ile taasisi itafungwa. Ya pili ni St. Augustine, ya tatu ni Sacred Heart. Na hata hawa Magoa walipotaka ardhi yao Sacred Heart walipewa. Sasa sisi tutatumia vigezo hivyo hivyo kutaka ardhi yetu ya hii sports club mpaka tuwe na uwakilishi wa kisawasawa. Isitoshe, futari wanaita ati futari, mkutano wanaita usiku.
Saa 1.
Rais wa Kenya mwenyewe anaalika Waislamu futari ya jioni, hajawaita futari ya lunch. Anakula na Waislamu, labda anaswali na wao.
Na kama haswali nao anawafacilitate, anajua hizi time ni sacred time, ni nyakati takatifu kwa Waislamu kufungua saumu zao. Hawa hivyo walikuwa na jambo fiche, njama fiche ya kuwanyanyasa hawa akina seneta bila kuzingatia kuwa seneta amechaguliwa na watu zaidi ya 200,000. Wao wamechaguliwa na watu wangapi? Sisi kama Waislamu hatupendi fujo. Tunaamini kwamba suluhu kupitia aidha kwa kamati yetu ambao ni advisory ama kupitia kwa stakeholder interfaith ambao chairman wetu pia ni member wa interfaith committee, watafute suluhu, vichocheo viliosababisha farakano hii vimalizwe haraka sana na chairman arudi pale, sivyo tutatumia sheria kwenda kuwa evict, kuwatoa kwa lazima kwa ardhi yetu. Tutakuwa kama Abunuwasi, nyinyi shikeni nyumba yenu, sisi tutachukua ardhi yetu, hatutakuwa na zaidi. Kwa hivyo mimi nasema wamrudishe Faki na wenzake, watafute suluhisho la amani. Waislamu, Wakristo, hata huko Nyeri wapi wameishi kwa amani, wasije wakatuletea shida hapa. Hawa tumewakaribisha, tumewapa pima, wachukua shughuli, si sawasawa hiyo. Sisi kama chama nilivyosema, juma moja likisha, basi tutaingia na itakuwa kali sana. Tunataka haki yetu, tunataka ardhi yetu. Rais wa Kenya Bwana Ruto alikuwa amependekeza kamati fulani ya wakfu, akasahau chairman wetu ni mmoja katika waasisi wa sheria mpya za wakfu. Alipost akasema ile kamati isubiri, kwa hivyo ataiunda tena upya kulingana na maagizo ya chama. Sasa hawa mawakili kazi zao si kwenye ardhi ya Waislamu, kazi zao ni kotini kule. Ardhi ya Waislamu wachie Waislamu. Waislamu hawana shida na kanisa, hawana shida na kanisa kabisa. Tunashirikiana na makanisa katika taasisi zao, katika interfaith. Hawa ni watu wamekuja na vichocheo vya fitina, kwa hivyo wanaweza pia wakatolewa, kukaletwa badala yao watu ambao wataendeleza amani. Kwa hayo mimi nasema Waislamu Wakristo wazidi kukaa kwa amani, na hii amani hawa wataivuruga wakicheza na hawa maseneta na Waislamu waliotolewa pale. Kwa hivyo sisi tunataka amani na maelewano, watuatie ardhi yetu ama wamrudishe seneta pale na kazi ziendelee. Asante.
Kwa majina ni Omar Gao, memba wa Kimnak. Kwanza kumfukuza ama kumtoa Mheshimiwa Faki ni kama kuwadharau Waislamu na kudharau viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa hili kwanza tunasikitika sana sisi Waislamu na tunaomba kwa haraka inshallah, na kama alivyosema kiongozi wetu chamani wetu Sheikh Juma Ngao kwamba hili si ombi, bali tunasema kwamba hawa wawili hawa Mheshimiwa Faki na wenzake waregeshwe kwa haraka kwa muda wa hizo siku 7, kwa sababu Waislamu wengi tunasikitishwa sana tukiona viongozi wetu wa Kiislamu huko juu wananyanyasika katika haswa uongozi huu wa kuendeleza masala ya kidini. Kwa hiyo inshallah mimi yangu ni hayo machache. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.